Baada ya kuangalia alafu uniambie kwenye kichwa chako wewe umeona nini. Mimi nitakupatia mawazo yangu kama mawili tu kupitia hiyo video nimekupostia hapo. Of course unakutana nao mtandaoni, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukajifunza. Hii ni picha ya mvuvi, yuko kwenye kazi zake, ameileta kwetu, lakini kuna kitu cha kujifunza. Cha kwanza nilichojifunza kwenye picha hiyo hapo ni katika maisha lazima ujifunze kuwa na moyo wa shukurani. Moyo wa shukurani kwa sababu gani? Kupitia mvuvi huyu ni kwamba yuko katika kazi yake ya uvuvi, anatafuta mboga, amepata samaki huyu mmoja. Lakini kumbe ndani ya samaki huyo kuna samaki wengi. So kama umeona vizuri hiyo clip hapo, kumbe ndani ya samaki huyo kuna samaki wengi. Angemdharau huyu mmoja, huenda asingepata wale wengine. Kwa kuna mtu katika maisha yetu unapata kitu kimoja au unapata kitu kidogo, unaona bwana hichi kisaidie nini? Usichokijua ni kwamba ndani ya hicho kimoja au ndani ya hicho kidogo kuna vingi ndani yake. Umekutana na mtu mmoja ukasema huyu sasa wa nini bwana? Kumbe ndani ya huyo mmoja kuna mengi. Unaambia Mungu nataka baraka, nataka unibariki. So, Mungu anachofanya anakuletea mtu. Ndani ya huyo mtu kuna zile baraka zote unazozitaka, lakini shida uliyokuwa nayo, umempata mtu ukampuuza, ukamkanyaga, ukamuua, then umekosa zile baraka zote ambazo zingetokana na huyo mtu mmoja. Lakini la pili ambalo nimejifunza kwenye hiyo clip, sio tu samaki, unaweza kuona samaki. Jambo langu la pili nimejifunza, kuna wakati Mungu amemweka mtu mbele, mtu mmoja, lakini ndani ya huyo mtu mmoja kuna wengi nyuma yake. Sasa mambo mawili katika hilo, kwamba wewe mtu ambaye kwa namna moja au nyingine umebeba wengi, na maana maisha yako wewe amebeba wengi, wengi wana kazi kwa sababu yako, wengi wanatunza familia zao kwa sababu yako wewe. Jilinde, jitunze, sio tu kwa ajili yako, ila kwa ajili yao. Endelea kupambana, ishi vizuri na watu, sio tu kwa ajili yako, bali kwa ajili ya watu wengine wote ambao wanategemea maisha yako wewe. Lakini la pili ni kwamba tujitahidi sisi sasa tumlinde yule mtu ambaye ndani yake kuna wengi. Maana huyo mmoja akifa watakufa wengi, lakini mmoja akiwa hai na wengi sisi tulio nyuma ya huyo mmoja tutakuwa hai. Nimeongea mambo mawili katika somo la samaki. La kwanza, ukipata kidogo kidogo kimebeba vingi. Samaki mmoja alikuwa na wengi zaidi ya 10. Ukishukuru kwa kimoja, jifunze kumshukuru Mungu kwa kimoja, kwa kidogo ulichokipata, maana hicho kidogo kimebeba vingi. Lakini somo letu la pili ni kwamba wale ambao wamebeba maisha ya watu walindwe kwa namna yoyote ile, kwa sababu sisi wote hatutakuwa kama wao, lakini wao wamepewa neema, wamepewa matumbo ya kutubeba. Yani kwa ajili yao watu tunaishi, familia zetu zinastawi. Umenielewa? So tuwalinde watu hawa, lakini pia kuwaombea ili wawe salama kwa ustawi wao, na sisi maisha yetu yanakuwa bora. Hii ni Hekima za Bettina na mimi ni Christina.